Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Sasa kaa tayari upata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi. Karibu.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Leo tunaandika somo letu, shinda kushindwa kwa kumuomba Mungu akujulishe cha kufanya wakati hujui cha kufanya. Wafalme wa Pili sura ya 4 ule mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nao najua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wanangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo uko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanaye. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, nenda ukayauze mafuta haya, ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Inua mikono yako juu. Baba Mtakatifu, tunakuinulia mikono tulio na mikono. Tunaomba tupate kibali mbele zako, na ndani ya kibali hiki Mungu utujulishe ya kufanya wakati hatujui cha kufanya. Macho yetu yatiwe nuru, fahamu zetu zitiwe nuru, na akili zetu zitiwe nuru, tujue cha kufanya wakati hatujui cha kufanya. Baba, neno hili liwe uponyaji kwa kanisa, liwe uponyaji kwa taifa, liwe uponyaji kwa wafanyabiashara, liwe uponyaji kwa wafanyakazi, liwe uponyaji kwa wanafunzi, liwe uponyaji kwa watumishi wako. Mungu, thibitisha, kwa kuwa upo na unakwenda kutenda zaidi ya kutenda. Amina. Lengo la somo letu, upate kujua cha kufanya ili lisilowezekana lipate kuwezekana kwenye maisha yako. Lengo la pili la somo letu, upate kushinda kushindwa kwa kujua cha kufanya baada ya Mungu kukujulisha cha kufanya ili ufanye, ndipo lisilowezekana litakapowezekana. Tumesoma Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Tunamuona mwanamke huyu mcha Mungu ambaye alikuwa na mtaji, lakini ajui kuutumia mtaji ili kutengeneza faida. Mwanamke mcha Mungu ambaye alikuwa na mtaji unaitwa chupa ya mafuta, lakini huyu mama hakujua cha kufanya kupitia hiyo chupa ya mafuta. Matokeo yake akaishi kwenye umaskini. Mwanamke mcha Mungu ambaye alikuwa na mtaji, Unaitwa chupa ya mafuta, lakini hakujua atumieje huo mtaji kujiondoa kwenye uchumi wa kimaskini. Katika maandiko haya tunaona watoto wawili wa huyu mwanamke mcha Mungu walikuwa na kipawa ndani, lakini hawakujua wakitumieje hicho kipawa kujiondoa kwenye uchumi wa kitumwa. Matokeo yake, aliyemkopesha baba yao anataka kwenda kuwatumikisha. Kipawa kilichokuwa ndani ya vijana hao wawili ni uwezo wa kukusanya vyombo vitupu. Vyombo vitupu havikukusanywa na mama yao, walikusanya wale vijana. Vyombo vitupu kibiblia ni fursa zilizobeba kesho ya mtu. Kwa lazima uzione ndipo uzitumie, zikutengenezee kesho yenye baraka za kiroho na za kimwili. Vyombo vitupu ni fursa. Zinaweza kuwa fursa za kiroho, zinaweza kuwa fursa za kielimu, zinaweza kuwa fursa za kiuchumi, zinaweza kuwa fursa za sekta. Lazima uzione kwanza, ndipo ujue cha kufanya ili kujiondoa kwenye mkwamo wa kiuchumi. Ili lisilowezekana kifamilia, kimaisha, kielimu, kibiashara lipate kuwezekana. Kwa hawa vijana wawili hawakujua cha kufanya. Kwa matokeo yake wakaja kuchukuliwa kwenda kutumikishwa. Jambo la tatu, kuwa na mtaji pasipo kujua cha kufanya ni sawasawa na kutokuwa na mtaji. Kuwa na elimu pasipo kujua cha kufanya kupitia hiyo elimu ni sawasawa na kutokuwa na elimu. Kuwa na karama pasipo kujua cha kufanya kupitia hiyo karama ni sawasawa na kutokuwa na karama. Kuwa na uwezo, yaani kipawa, lakini pasipo kujua cha kufanya kupitia hicho kipawa ni sawasawa na kutokuwa na kipawa. Tunao wasomi wengi wana elimu, hawajui cha kufanya. Tunao watu wana mitaji, hawajui cha kufanya. Wana fedha, hawajui cha kufanya. Tuna watu wana karama, lakini hawajui hizo karama wafanye nini ili ziwawezeshe lisilowezekana kwao lipate kuwezekana. Hawajui. Kama unajua wewe, ongera sana. Kwa unaweza ukawa na kipawa, lakini kipawa chako usipojua cha kufanya ni sawasawa na kutokuwa na kipawa. Uwezo wa kuzalisha. Samueli wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7, niko pale pale. Uwezo wa kuzalisha ulikuwa ndani ya huyu mama, lakini tunaona analalamika, anakwenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha, anamwambia mme wangu kafa, hali ya familia ni mbaya, naomba mtumishi wa Mungu unisaidie. Elisha anamwambia mama, una nini? Elisha akamwambia nikufanyie nini? Wafalme wa pili mstari wa 2. Elisha akamwambia nikufanyie nini? Mstari wa 2. Niambie una kitu gani nyumbani? Yule mama akasema sina kitu. Lakini kiuhalisia alikuwa na kitu. Kukuwa na kitu ambacho huwezi kukitumia ni sawasawa na kutokuwa na kitu. Kwa huyo mama alifahamu chupa ya mafuta si kitu, kutokana na deni alilonalo, kutokana na maisha alionayo, elimu yake si kitu, uwezo wake si kitu, familia yake ina matatizo. Shinda kushindwa, shinda kushindwa kwa kumuomba Mungu akujulishe cha kufanya wakati hujui cha kufanya. Nataka nisikie amina ya kueleweka. Kwa watu wengi tumepoteza na wengine tumefanya kwa kuiga watu wanavyofanya.
Tukafikiria kufanya watu wanavyofanya, tutapata mpenyo, matokeo yake tumekwama. Kwa kwenye jambo la kufanya, liwe la kiroho, liwe la kiuchumi, liwe la kielimu, upaswi kuiga mtu. Omba Mungu akujulishe cha kufanya wakati hujui cha kufanya. Kwa katika somo hili tunaona huyu mama anafundishwa cha kufanya. Akaambiwa jambo la kwanza, tumia vijana wako sawa sawa. Waambie vijana wako hawa waende wakaazime vyombo vitupu, tena vingi sio vichache. Maana yake Mungu alijua kwamba mama ana vijana wana uwezo, isipokuwa wamezika uwezo wao. Kwa hapa anawaambia nenda kawaamshe vijana, waambie sasa kumekucha, tunaondoka kwenye utumwa wa kiuchumi kwa kufanya kazi. Kwa vijana hawa walimtegemea mama yao, kama ambavyo tuna vijana kadha wa kadha wanaotegemea wazazi. Sasa ana umri wa miaka 30 bado anamtegemea mzazi. Kwa vijana hawa wakashtuliwa, waondoke kwenye usingizi. Shinda kushindwa. Kuna vijana wameshindwa kwa sababu hawajui cha kufanya. Atakwambia mchungaji hakuna kazi, atakwambia mchungaji sijui cha kufanya, lakini wenzake wanafanya. Sasa katika kipengele hiki lazima uwe na mikakati ya kiroho na kiimani kama ifuatavyo. Mkakati wa kwanza utakao kusaidia kushinda kushindwa kwa kumuomba Mungu akujulishe cha kufanya wakati hujui cha kufanya. Mkakati wa kwanza, tenga muda ili upate nafasi ya kumuomba Mungu kwanza kabla ya kufanya wakati hujui cha kufanya. Tenga muda. Danieli sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 28, andika. Sisi tunasoma mstari wa 14 mpaka wa 17. Ndipo Danieli kwa busara na adhari akamjibu Arioko, akida wa walinzi wa mfalme aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Alijibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamuomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamuonyesha mfalme tafsiri ile. 17. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari akina Hanania, Mishaeli na Azaria wenzake. 18. Ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. 19. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu wa milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani na nuru ukaa kwake. Na kushukuru, haleluya, na kuhimidi e Mungu Baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyotaka kwako, tuliyotaka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme. Basi Danieli akaenda, mstari wa 24, kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuwaangamiza wenye hekima wa Babeli. Akamwendea akamwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli, niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamuonyesha mfalme ile tafsiri. Sema amina kwa Yesu. Mstari wa 25. Ndipo Arioko akamuingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia hivi, nimemuona mtu wa hao wana wa Yuda waliohamishwa atakayemjulisha mfalme ile tafsiri. Mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belshaza, je, waweza kunijulisha ndoto niliyoiona na tafsiri yake? Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile tafsiri aliyouliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuweko siku za mwisho. Kama unaelewa sema amina kubwa. Shinda kushindwa kwa kumuomba Mungu akujulishe cha kufanya wakati hujui cha kufanya. Kwa hapa wapendwa, ndipo wengi tulikofia, ndiko wengi tulikokwamia, ndipo wengi tulipojivurugia, hatuna mikakati. Kwa hapa tunaona Danieli anatenga muda wa kuomba. Kwa jambo lolote ambalo Mungu analileta kwako ni jipya, usikurupuke kulifanya, tenga muda wa kuomba. Jambo lolote ambalo unataka kulifanya lakini hujui jinsi ya kulifanya, lakini ndani unasikia msukumo, tenga muda wa kuomba. Danieli alikuwa na kibali, yuko miongoni mwa wenye hekima, lakini alipopata nafasi, utasoma Danieli sura ya kwanza, lakini hakujua cha kufanya kupitia hiyo nafasi. Matokeo yake akafananishwa na wachawi, akafananishwa na waganga, akafananishwa na wajimu, wakati yeye ana Mungu. Kwa Danieli aliwekwa kundi moja la wanajimu, kundi moja na wachawi, kundi moja na waganga wa kienyeji, kundi moja na waabudu miungu, kwa sababu hakujua cha kufanya kwenye nafasi aliyoipata kwenye ufalme wa mfalme Nebukadneza. Danieli sura ya kwanza yote. Kwa walipokuwa wanauawa wenye hekima, Danieli alikuwemo, kwa sababu alikuwa na yeye ni mwenye hekima kama wachawi. Kwa hiyo Mungu akikupa kibali, omba akujulishe cha kufanya kwenye hiyo nafasi aliyokupa. Na kwa sababu Danieli alifananishwa na wachawi na waganga, hakuna kitu cha ziada mfalme alichokiona kwake mpaka siku hii alipoomba muda wa kuomba. Kwa Biblia inaeleza Danieli alipopata muda wa kuomba, Mungu kwenye maombi yale alimfunulia ile siri. Na baada ya Danieli kupelekwa mbele ya mfalme, akamwambia mfalme, wachawi hawawezi, waganga hawawezi, wanajimu hawawezi, isipokuwa Mungu wa mbinguni ndiye anayeweza. Kwa maana yake mfalme, usimfananishe Mungu aliye hai na miungu. Akapata nafasi ya kumwelewesha Nebukadneza kwamba yuko Mungu mbinguni. Nikuulize wewe, kwenye familia yenu uko kundi gani? Kwa wafanyabiashara wenzako uko kundi gani? Kwenye mtaa pale mtaani kwako uko kundi gani? Unaweza usiwe na impact yoyote kwa sababu unafikiria wewe unakaa mtaani kwa sababu ndio mtaa uliozaliwa, unakaa kazini kwa sababu uliajiriwa. Biblia inasema Ezekiel 22:30, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye simama mbele zangu miongoni mwao. Maana yake anasimama kwenye nafasi yake kulitumikia kusudi la Mungu. Anasema nikastaajabu kwa sababu sikuona mtu. Kwa Danieli akaomba nafasi, akaomba muda wa kuomba. Kilichotokea, Danieli sura ya pili, andika mstari wa 29 mpaka mstari, tuende mstari wa 46 uone ule kilichotokea. Ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba, sadaka za kifalme. Mfalme Nebukadneza akaanguka kifudifudi, akamsujudia na Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Hizi zinaitwa sadaka za kifalme, zinatolewa na mfalme. Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, na kuwa wewe uliweza kufumbua siri. Basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa. Mwaka huu Mungu akufanye uwe mkubwa. Haupati ukubwa kwa sababu umeomba ukubwa. Unapata ukubwa kwa sababu unajua cha kufanya kwenye nafasi uliyopewa. Upati ukubwa, upati cheo kwa sababu umeomba cheo. Unapata cheo, unapata ukubwa kwa sababu unajua kufanya cha kufanya kwenye hiyo nafasi uliyopewa kabla ya kuwa mkubwa. Hawapandishi mtu cheo kwa sababu anataka kupanda. Wanaangalia uwezo wa kinafasi uliopewa. Wakikupa ukubwa, unaweza kufanya makubwa. Kama unajiona panzi, huwezi kufanywa kuwa mkubwa. Kwa Danieli mahali hapa, Biblia inasema mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli, na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Tena Danieli akamwomba mfalme, naye akawaweka Shadraka, Meshaki na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Danieli alikuwa akiketi katika lango la mfalme. Usipojua cha kufanya, hautafanya chochote hata kama una nafasi. Kwa Danieli hakujua cha kufanya. Kalama anayo, kipawa anacho, kibali anacho, nafasi anayo, lakini hajui cha kufanya. Kwa alikuwa na uwezo wa kwenda kwa mfalme, lakini alipopata nafasi kwenye mfumo wa ufalme wa Babeli hakujua cha kufanya kwenye hiyo nafasi. Matokeo, nafasi ikataka kumuua. Kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza. Mpumbavu ni mtu gani? Kwa kuna watu wamefanikiwa kipumbavu, matokeo yake wamepata nafasi na wamepata mafanikio yakawaua, yakawaondoa kwa Mungu, yakawanyang'anya ibada. Lakini hapa Danieli anasema yuko Mungu. Mfalme akampa nafasi kubwa. Alipojua cha kufanya kwenye nafasi, Danieli akapandishwa cheo. Kwa kuanzia siku ile Danieli alipoomba, mfalme akatoa sadaka ya kifalme, tumeiona pale. Akatoa sadaka za kifalme kwa Danieli. Yaani alikuwa anamtolea Mungu wa Danieli. Mfalme anasema hakuna Mungu mwingine. Akasema leo ninatoa sadaka, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri. Kwa mfalme mtazamo wake ulibadilika. Badala ya kutoa sadaka kwa maruhani, kwa majini, akatoa sadaka kwa Mungu aliye hai. Unaweza ukashangaa mtu ambaye haabudu na wewe, lakini anakupa sadaka, anasema peleka sadaka yangu hii kanisani kwenu ukaniombee. Ukamwambia boss twende, anakuambia hapana, wewe peleka sadaka tu, wewe ifikishe. Kwa nini anakupa sadaka?
Ametambua Mungu wako ndiye Mungu wa mbinguni, ni Mungu aliye hai, ndiye anayetawala na kumiliki, ndiye anayeweka wafalme na kuondoa wafalme. Wako watu wengi mmepewa sadaka, mzilete. Kwa nini anakupa sadaka? Ana realize kwamba sasa kwa tafsiri hii, kwa maombi haya, kwa ufunuo huu, lazima nitoe sadaka. Wapendwa wana wa Mungu, usiposhinda kushindwa kwa kuomba Mungu, kwa kutenga muda ili upate nafasi ya kuomba, ili Mungu akujulishe cha kufanya. Wakati hujui cha kufanya, utafanya kwa kuiga watu, utaumia. Leo wangapi tunaomba vyeo? Tuko wengi. Lakini hapa hatuoni Danieli anaomba cheo. Danieli aliomba kujua cha kufanya kwenye nafasi, automatically akapandishwa cheo kwa sababu alifanya zaidi ya wengine wanaofanya. Kwa unaweza ukahangaika, unaomba cheo na kwenda huku unaomba cheo, ukaanza kukasirikia na watu wanao mabosi wako kwamba wakupandishi cheo kabla haujalalamika. Je, una sifa za kupandishwa cheo? Mchungaji, nimekaa kwenye nafasi hii miaka 10, utakaa mpaka 30, kwa sababu nafasi uliyopewa hujaomba, haujajua cha kufanya. Wanapo kupima na wachawi na waganga na wanajimu, wanaona wanajimu wana uwezo kuliko wewe. Kwani wasiwapi wanajimu? Danieli sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 21. Naongelea cheo. Basi kwa habari ya hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Hata mwisho wa siku zile alizoagiza mfalme, wakawaingiza. Mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza, naye mfalme akazungumza nao, interview. Na miongoni mwa wote hawakuonekana walio kama Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. 20. Na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wa Babeli. Tena Danieli huyu akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Nisikilize, vita vya kimfumo unavyopigana kwenye sekta yako vinapiganishwa kiroho kwa wewe kupambanishwa na waganga na wachawi wanaotegemea uchawi kuwafikisha hapo walipofika. Kwa hiyo ukienda kwenye interview uwe na uhakika wanaotegemea uganga na uchawi wapo. Ukiwa kazini kwenye ajira, fahamu wako wanaotegemea uganga na uchawi. Kwa Danieli aliposimama mbele ya mfalme, ligi ikawekwa, waganga wa kienyeji hapa na wachawi hapa, na Danieli katikati yao. Wakapimwa, interview ni ile ile. Kwa mfalme alijua wa kushoto wanategemea uganga, wa kulia wanalitegemea jina la Bwana. Akawapima wote, yeye anatafuta mtu anayefaa. Wakaonekana wanafaa mara 10 kuliko waganga na wachawi. Tangu leo omba Mungu akupe cha kufanya wakati hujui cha kufanya. Utalalamika biashara haiendi, lakini jirani yako anauza. Utalalamika hiki hakiendi, lakini kwa jirani yako kinaenda. Usipojua mkakati wa kupigana vita, ukamwomba Mungu akujulishe njia hii naipitaje, na kuambia utaanguka kwenye shimo. Danieli alitenga muda. Kama hujui cha kufanya wakati unatakiwa ufanye, maana yake ni nini? Huna utakachofanya. Mkakati namba 2, omba ujue cha kufanya kupitia elimu yako, kupitia karama yako, kupitia kipawa chako. Wakati hujui cha kufanya, omba. Omba ujue cha kufanya kupitia elimu yako, karama yako ama kipawa chako. Wakati hujui cha kufanya, ndipo utashinda kushindwa. Matendo ya Mitume sura ya 7 Mstari wa 22 hadi wa 30. Musa akafundishwa hekima yote ya Misri, akawa hodari kwa maneno na kwa matendo. Umri wake ulipopata kama miaka 40, akaazimu moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake wa Israeli. Akamuona mmoja akimdhulumu, akidhulumiwa, akamtetea, akamlipia kisasi yule aliyekuwa anaonewa, akampiga yule Misri. Alidhani kwamba ndugu zake watafahamu kuwa Mungu amewapa uokovu kwa mkono wake, lakini hawakufahamu. Siku ya pili yake akawatokea walikuwa wakishindana, akataka kuwapatanisha, akasema, henyi bwana zangu, nyinyi ni ndugu, mbona mnadhulumiana? Lakini yeye aliyemdhulumu mwenzie akamsukumia mbali, akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri jana? Musa akakimbia kwa neno hilo, akakaa hali ya ugeni katika nchi ya Midian, akazaa wana wawili huko. Musa akakimbia. Hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima Sinai, katika mwali wa moto wa kijiti. Bwana asifiwe. Hapa tunamuona Musa akiwa na miaka 40 umri. Biblia inasema alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Kama unataka kujua hii habari, soma Kutoka sura ya 2 utaelewa. Akaenda Gosheni kwa ajili ya ndugu zake. Lakini Biblia inasema Musa alikuwa ni mtu hodari. Kwa nini? Alifundishwa. Kwa Musa alikuwa ni msomi, Musa alikuwa ni askari, Musa alikuwa ni mtu mkubwa wa ngazi ya kifarume, royal family. Wakati anatoka kwenda kuwaokoa ndugu zake, hakuomba Mungu amjulishe cha kufanya kupitia elimu yake, kupitia uwezo alionao wa kijeshi. Hajaenda kutumia elimu yake ama uwezo wake au uhodari wake wakati anawaendea ndugu zake kwenda kuwaokoa. Kwa matokeo yake, alipofika Gosheni hakujua cha kufanya. Kwa hiyo alipokuta Misri anampiga Mwebrania, wala akumuuliza Mungu cha kufanya, aliruka akamkamata Misri akamuua. Biblia inasema akamzika, akidhani ndugu zake walioona watamtambua kama mtetezi, wakamuona kama muuaji. Kwa unaweza ukaenda kufanya jambo fulani ukafikiria watu watalipenda, kumbe ndio likakuondolea na kibali kwa watu. Usifanye jambo ambalo Mungu hajasema ulifanye, hata kama liko kwenye uwezo wako. Kwa huyu ndugu alidhani kwamba akiua watampigia makofi. Matokeo yake akaua, akapoteza kibali. Kesho yake alipowaendea ndugu zake akajifanya mpatanishi, akamwambia nani kakuweka? Biblia inasema wakamsukumia wapi? Mbali. Ukisoma Kutoka sura ya 2 utaelewa. Walienda kumshtaki kwa Farao kwamba yule unayempa chakula, yule uliyemlea sasa anaua watu, kaua Misri jana. Unaweza kupoteza kibali kwa kufanya jambo ambalo hukuambiwa ulifanye. Kibali kinakwenda na discipline na nidhamu. Bwana amekufungulia mlango, kakupeleka eneo fulani, kakupeleka sehemu fulani. Ukifika kule usijifanye unajua. Ndiyo maana Daniel aliomba muda wa kuomba. Kuomba kunakupa kutulia. Lakini watu wengi wamekula hasara kwa sababu wanakwenda extremely. Kwa Musa akapoteza kibali. Kwa ilibidi akimbie miaka 40 mingine. Akakimbia akaenda Midiani. Maana yake kwa lugha rahisi, alipoteza kibali miaka 40. Alipoteza nafasi miaka 40.
Akasababisha wana wa Israeli wachelewe kutoka utumwani miaka 30. Bwana anasema Mwanzo 15, wana wa Israeli watakaa Misri miaka 400. Ukisoma Kutoka 12, wana wa Israeli mpaka siku wanaondoka, waliondoka mwaka wa 430. 30 ya nani? Ya Musa. Kwa watu wengi tumechelewesha mpenyo wetu wa kimungu, tumechelewesha mambo yetu kwa sababu ya kufanya vitu ambavyo hatukuambiwa tufanye. Imetukosti. Wewe mtu wa Mungu uliyeitwa na Mungu, ishi kimungu. Bwana akusaidie. Miaka 40 Musa anachunga mbuzi Midian. Miaka 40 Musa yuko stranded, hajui cha kufanya. Mtu aliyeandaliwa na Mungu akakulia kwenye royal family, sasa anachunga mbuzi. Kapoteza kibali, kapoteza nafasi. Andika hivi, ukifanya ambacho hupaswi kufanya kwenye nafasi ulionayo, uwe na uhakika utapoteza nafasi. Tenga muda, muombe Mungu akujulishe cha kufanya kupitia karama, kupitia kipawa, kupitia elimu ulionayo. Usiende bila mpangilio, utaumia. Umechelewesha maisha yako, umechelewesha huduma yako, umechelewesha kipawa chako kwa sababu hukutumia nafasi uliyoipata vizuri, ukafanya ya kwako, ukajikuta umejivuruga. Mwaka wa 430, 30 years extra, inatokana na utundu wa Musa. Anakwenda anaanzisha ligi ya mtaani, anapigana ngumi mtaani, anaanza ugomvi usiokuwa na sababu, anapigana akidhani watampigia makofi. Hawakupiga makofi. Kila mtu akasema Huyu ni muuaji. Yeye anadhani watamuona mwokozi, wao wakamuona muuaji. Unaweza ukajifanya mshauri, watu hawataki ushauri. Matokeo yake watakuona mchonganishi, asisikie jambo. Sio kila mtu utamshauri, utamshauri anayetaka ushauri. Kwa kabla ya kushauri mtu, kabla ya kumtetea mtu, kabla ya kuonyesha uwezo ulionao, omba Mungu nifanye. Akigoma acha. Kwa kila jambo kuna majira yake na kila kusudi chini ya mbingu. Mhubiri 3 mstari wa 1 hadi wa 9. Kwa usipojua huu ni wakati gani wa kufanya jambo fulani, utafanya tu, mwisho unaumia. Mkakati wa tatu wa mwisho kwa leo, shinda kushindwa kwa kuachilia sadaka za kifalme ili Mungu akuonyeshe cha kufanya wakati hujui cha kufanya. Shinda kushindwa kwa kutoa sadaka za kifalme ili Mungu akuonyeshe cha kufanya wakati hujui cha kufanya. Kutoka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 27. Tutasoma sisi kuanzia mstari wa 9. Yethro alifurahi kwa ajili ya wema wa wote wa Bwana aliyowatendea Israeli, kwa alivyowaokoa mikononi mwa Wamisri. Kisha Yethro akasema, na ahimidiwe Bwana aliyewaokoa watu wao watoke mikononi mwa Wamisri. 11. Sasa najua ya kuwa Bwana ni mkuu kuliko miungu yote, na katika jambo hilo alilowatendea kwa unyeti. Yethro mkwewe Musa akamletea Mungu sadaka. Yethro akamletea Mungu sadaka ya kuteketezwa na zabihu. Haruni akaja na wazee wote wa Israeli mbele za Mungu. Mstari wa 18. Yethro akamwambia Musa, huna budi utadhoofika wewe na watu hao walio pamoja nawe pia, maana jambo hilo ni zito mno kwako, huwezi kulitenda peke yako. Sikiliza sasa neno langu, ninakupa ushauri, na Mungu awe pamoja nawe.
Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele za Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao. Nao utawafundisha zile amri na sheria, nao utaonyesha njia ambayo imewapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Zaidi ya hayo, katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, utawaweka juu yao, wawe wakuu juu ya maelfu, wawe wakuu juu ya mamia, wawe wakuu juu ya 50, wawe wakuu juu ya makumi. Nao waamue watu siku zote, kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini neno dogo wataliamua wenyewe. Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, watachukua huo mzigo pamoja nawe, kwamba utafanya jambo hili na Mungu atakuagiza hivyo. Basi utaweza kusimama wewe na watu hawa wote watakwenda mahali pao kwa amani. Basi Musa akasikiliza neno la mkwewe, akayafanya yote aliyokuwa amemwambia. Sema amina. Nisikilize namaliza. Kwa wale wasomaji wa Biblia mnafahamu Yethro ni Midiani, ingawa ni mwana wa Ibrahim aliyemzaa kwa mwanamke anaitwa Ketula. Yeye alikaa pale kwenye mlima Sinai. Ukipanda ule mlima Sinai kwenda kwenye Musa alikopewa amri za Mungu, kule mbele baada ya mlima kuna eneo linaitwa Midian. Ndiko Musa alipokaa miaka 40. Point nini ni mchungaji? Wakati Musa ameenda kuwaokoa wana wa Israeli, alikwenda peke yake, aliwacha watoto wake wawili na mke wake anaitwa Sipora, ambaye baba yake ni Yethro. Biblia inasema akaenda akawaokoa wana wa Israeli. Sasa wametoka Kanaani, wamevuka bahari ya Shamu, wamepita Refidimu, sasa wamefika mlima Sinai. Yethro baba yake baba mkwe wa Musa akaja kuwaraki. Wakamshuhudia matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya. Biblia inasema Yethro akamtukuza Mungu, akasema ahimidiwe Mungu wenu aliyewaokoa. Alichokifanya Yethro, akatoa sadaka ya nini? Anatoa sadaka kwa ajili ya Musa, kwamba Musa umepata uongozi lakini hujatoa sadaka. Sadaka walioitoa Pasaka, sadaka walioitoa Misri Kutoka 12 ilikuwa ni sadaka ya kufungua mlango wa kutoka kwenye utumwa. Kwa ni sadaka iliyowatoa kwenye utumwa. Walipoondoka kwenye utumwa, walipaswa kutoa sadaka tena ya kuestablish ufalme Mungu aliyowapa. Baada ya kutoka kwenye utumwa, walitakiwa kutoa sadaka ya pili ya kusimika ufalme wao walioupata baada ya miaka 430. Hawakufanya hivyo. Kwa ile sadaka ya Pasaka inamtoa mtu kwenye dhambi. Biblia inasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa, inakutoa kwenye dhambi, inakupa haki ya kuitwa mwana. Kwa baada ya hapo ni lazima uendelee kutoa sadaka nyingine za kimfumo ndani ya ufalme. Sadaka ya Yesu Kristo inakufungulia mlango wa kukutoa kwenye dhambi, kukuingiza kwenye ufalme wa Mungu. Ndivyo Biblia inavyosema Wakolosai 1:13. Alituokoa toka nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ndiyo maana leo ninakufundisha kanuni za kuishi kwenye ufalme. Kwa kuna watu wameokolewa, wameokolewa lakini wanaishi kama watumwa. Kwa nini? Walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ni Mungu, akawaacha wafate akili zao. Ndiyo maana wana wa Israeli wote, ukiondoa Yoshua na Kalebu, wote walifia jangwani. Walioanza safari day one hawakuingia Kanaani isipokuwa Yoshua na Kalebu.
Watu wako jangwani wanadai matikiti maji, wanadai vitunguu swaumu, wanadai chakula cha Kimisri wakati walishatoka. Kuokoka bila kuishi kwenye kanuni za wokovu, utadai matikiti maji wakati ulishatoka kwenye matikiti maji. Wakristo wengi kuingia mbinguni, wengine watakwama sana, kwa sababu wanafikiria kutubu dhambi na kuziacha ni waranti yao kwenda mbinguni pasipo kuishi kwa nidhamu. Ndio maana Yesu alipomponya mgonjwa akamwambia usitende dhambi tena. Kwa nini? Kuna watu wanatenda dhambi tena. Anasema mwanangu umepona, usitende dhambi tena, usije ukapatwa na lililo baya. Ukiokolewa ukashindwa kuishi kwa kanuni za wokovu, huna Mungu, utapoteza kibali na Bwana atakuacha kwenye kanisa lako. Wapendwa wengi tumepoteza. Kwa nini hatukuishi? Kwa Yethro anaachia sadaka. Anasema Musa, kweli umeitwa na Mungu, sadaka yako iko wapi? Kwa Yethro ndiye anapata ufunuo. Anamwambia Musa, unakoelekea utadhoofika, weka wa mamia, weka wa makumi, weka wa maelfu wakusaidie kazi. Musa alipata nafasi ya kuwa kiongozi, lakini hakujua cha kufanya kwenye kiti cha uongozi. Kwa unapoweka sadaka itakusaidia ujue cha kufanya pale ambapo hujui cha kufanya. Kwa Yesu akatoa sadaka. Ni sadaka ya nini? Ya kifarume. Kwa sadaka ya kifarume inamfungulia mtu kujua cha kufanya wakati hajui cha kufanya. Tumeiona hiyo sadaka alitoa Nebukadneza. Danieli sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 28. Mfalme anatoa sadaka. Lakini alipokwisha kutoa sadaka, Mungu akamwambia Nebukadneza, muweke Danieli awe liwali. Muweke Danieli awe mkuu wa wachawi na waganga. Usiwaulize waganga tena na wachawi, jambo lolote gumu muulize Danieli. Tangu siku ile Danieli alipanda cheo. Kwa wale waganga na mizimu yao, wale waganga na majini yao walikuwa wanaripoti kwa Danieli. Kasome Danieli sura ya 5 mstari wa 13. Yule mama anamwambia Belshaza, mtoto wa nani? Mtoto wa Nebukadneza. Akasema baba yako alimweka Danieli kwa sababu ndani yake ilionekana miungu watakatifu. Lakini Nebukadneza hakumweka Danieli kwa sababu tu alipotoa sadaka ya kifalme akafundishwa cha kufanya kwenye ufalme. Nebukadneza alifanikiwa. Belshaza mtoto wa Nebukadneza akaleta kiburi. Wakati ameleta kiburi, akachukua mpaka vyombo vya hekalu la Bwana akavinywea pombe. Wakati anakunywa mistale, akaona kiganja kimeandika Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Akaita waganga na wachawi wamfafanulie Mene, Mene, Tekeli na Peresi, wakashindwa. Malkia akamwambia, baba yako aliweka mtu. Alimpataje Danieli? Alijuaje Danieli ana roho bora? Alipotoa sadaka. Kwa baba, mama, unaweza ukakwama, unaweza ukakwama kwa sababu ya kutokutoa sadaka. Mungu anapokupeleka ngazi nyingine, kila ngazi ina sadaka yake. Narudia tena, kila ngazi ina sadaka yake. Umepata kazi, itolee kazi yako sadaka. Umepata ndoa, itolee ndoa yako sadaka. Umepanda cheo, kabla hujakaa kwenye kiti, akae Mungu kwa sadaka. Wewe umeshaambiwa hizi ofisi watu wanaingia na password. Hebu na wewe chukua password kwa Bwana. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi. Wewe unaenda kwa uzoefu. Kasome Zaburi 27:8. Hawa na sisi ni tofauti. Kama wao wana mganga anayewaingiza, na wewe una Mungu wa mbinguni katika Yesu Kristo kupitia watumishi wake, tutakuingiza kwenye ofisi, tutakuingiza kwenye biashara, tutakuingiza kwenye ndoa ukitaka. Wewe una maombi ya kawaida ya kuombea chakula, bado hujafika viwango. Kumbuka vita vimegawanyika karibu sehemu nne. Kuna vita vya kifalme, kuna vita vya wenye mamlaka, kuna vita vya majeshi ya pepo wabaya, na kuna vita vya mapepo. Sasa vita vya kifalme vinapiganwa kwa ngazi ya kifalme, kwa mtu mwenye uwezo wa kifalme. Sio kila mtu anaweza kupambana kifalme.
Danieli hakuwa mtu wa kwenye korido. Danieli alikuwa kwenye ufalme. Musa hakuwa mtu wa kwenye korido. Musa alikuwa anaongea na Farao, mkuu wa nchi. Kwa vita ya Musa ilikuwa ni ya kifalme. Vita ya Danieli ilikuwa ni ya kifalme. Oh my God, kama unanielewa sema amina. Kasome Danieli sura ya 6, waliompeleka kwenye moto Danieli, waliompeleka kwenye tundu la simba ni watu gani? Ni mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu, magavana ndio waliosema aende kwenye moto. Wanagombea nini? Nafasi. Kwa yule bwana akaingia kichwa kichwa. Alikaa hakumaliza mwaka. Wakamtoa akaingia mtu mwingine. Kwa sababu kila alichokuwa anakifanya anaharibu. Unamuuliza, haya maamuzi ulikuwa umeelewa? Mimi mchungaji mimi sielewi. Uelewi wapi? Hujui cha kufanya kwa sababu hukuingia na mwenye password ya kufanya. Sijui kama unanielewa. Nasema sijui kama unanielewa. Wengi mkipanda vyeo mnakuwa wajanja wajanja. Unafikiria kwamba mchungaji akijua basi atakuomba na mshahara. Sio sisi. Unaanzisha biashara mpya, hautaki maombi, unaenda kichwa kichwa, endelea. Tutakutana kwenye korido. Kwa ninachokufundisha ni kweli na ni amina. Usipoombea nafasi, ukaitolea nafasi yako ya kifalme sadaka za kifalme, ukai. Kwa vita yako sio kwenye korido. Wewe shughuliki na wanga, wewe unashughulika na watu waabudu shetani, madevil worshiper. Ndio vita yako. Vita vya bundibundi na mapakapaka ulishavuka. Hivyo unashughulika na watu wadogo wadogo. Wewe vita vyako unashughulika katika ulimwengu wa roho. Unapambana na ufalme, kungoa ufalme, na wenyewe wanataka wakungoe. Ndugu zangu, muda hautoshi. Sadaka ya kifalme itakuketisha kwenye kiti cha kifalme na itakusaidia kujua cha kufanya kwenye hicho kiti cha kifalme. Ndio maana Daniel alidumu. Alifanya kazi zaidi ya miaka 60 ofisi moja. Wengine wanahamishwa, yeye anabaki, kwa sababu ndani mwake alijua kumuomba Mungu na kutoa sadaka za kifalme ili Mungu aendelee kumpa hekima na maarifa kwenye nafasi ya watu wenye hekima. Tunapoomba kibali, kibali unacho tayari. Lakini kama hujui kukitumia kibali na kuishi kwa kibali, utakwama. Musa hakuwa na maamuzi. Tangu asubuhi anashinda anapiga makelele. Yesu akatoa sadaka, Mungu akampa ufunuo, mwambie kijana namna hii afiki mbali. Akamshauri. Nashukuru Mungu Musa alisikiliza ushauri. Kisoma katika historia ya wanademokrasia wanaoaminika duniani, mwanademokrasia wa kwanza duniani anaitwa Yethro. Ndiye aliyefundisha kugawa madaraka kuanzia balozi wa nyumba 10 mpaka rais. Aliyefundisha ni nani? Ni Yethro. Ndio hiyo aliyomwambia Musa Kutoka 18. Chanzo chake ni nini? Ni sadaka ya kifalme aliyoitoa kwa Mungu, akampa mafunuo. Hakupewa Musa kwa sababu Musa hakutoa sadaka. Ndio maana Musa kwenye ufalme wa Kanani, kwenye ufalme hakuingia. Narudia Kiswahili. Musa hakuingia Kanani kwa sababu alikuwa anakwenda Kanani, hajatoa sadaka za kwenda Kanani. Katikati humu ndani akawa na vibrated. Akaenda akapewa amri 10 za Mungu. Anashuka anakuta watu wamejikoroga, akafika na maamri 10 ya Mungu aliyomkabidhi akayavunja. Hajakaa sawa kwenye maji ya Meriba kule. Bwana anamwambia kauambie mwamba utoe maji, akaenda akaukunguta mwamba. Mungu akamwambia, jambo la kwanza mvue kanzu kaka yako Haruni na mvua ukuhani, asife na upako, upako nampa Eleazari mwanae. Akamvua kanzu, upako kaondoka. Haruni akaanguka pale pale akafa. Akampeleka Musa kwenye kilele cha Pisga katika nchi ya Jordan ya sasa. Akamwambia Kanani ile huingii. Kwa nini? Hakuwa na sadaka ya kumpeleka Kanani. Katikati akazongwa zongwa na mamizimu na maasira na majaziba, ufalme ukafitinika, kila kitu kikafia jangwani. Akafa na wenzake wote. Waliozaliwa jangwani ndio walioingia Kanani. Kwa nini? Yethro aliwatolea sadaka.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Aidha, waweza kushiriki nasi katika ibada siku ya Jumamosi. Ibada inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 2, na ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile vile waweza kufuatilia ibada zetu kwa kupitia akaunti yetu ya Maranatha Online TV na katunzi.co.tz. Aidha, waweza kushiriki katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia sadaka. Waweza kushiriki nasi kwa sadaka kwa nambari za simu zifuatazo: 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Kwa moyo mkunjufu sana nikualike katika ibada kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.